Sauti, sema maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu. Sema tena, maana sisi. Sasa jimilikishe, maana jirani yako inaonekana hataki. Sema maana mimi ni mfanyakazi pamoja na Mungu kwenye kuanzia mstari wa 4 na kuendelea mpaka mstari wa 8, anazungumza aina nne za mashamba ambao ni weza nzuri. Anasema kuna watu ambao ni kama shamba ambalo limesombwa na miamba, yani kwamba kwenye miamba ile ni migumu juu ya mwamba. Ukiona sasa chochote hakioti, na kikiota baada ya muda kinasinyaa, kwa sababu mizizi haiwezi kupenya kwenda chini. Kwa kuna watu leo hapa nikiwa nazungumza, Mungu atakuwa anakuponda ponda uwe ardhi nzuri katika jina la Yesu. Lakini pale kuna aina nyingine ya watu, anasema hawa ni watu ambao ni ardhi iliyo kama iko kwenye njia, ambao vitu vikipandwa, anasema watu wanavikanyaga. Na mimi nakuombea kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila ambacho Mungu anapokaa watamkuta huyo Mungu yuko ndani yako. Maana yake ni kwamba wewe ni jengo la Mungu. Kwa tafsiri hiyo ni kwamba hapa duniani Mungu anaishi na anaishi ndani yako. Wewe usipokuwepo, Mungu hana pa kukaa. Sema mimi nisipokuwepo, Mungu hana pa kukaa. Sema tena, mimi nisipokuwepo, Mungu hana pa kukaa. Maana yake hapa duniani kutembea kwako ni kutembea kwa Mungu, kuishi kwako ni kuishi kwa Mungu. As long as wewe bado upo, ujue Mungu bado ana mahali pa kukaa. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba unataka kuanza kutembea kwenye uamsho. Wabeba uamsho ni watu ambao wanakuwa na huo ufahamu ya kwamba yeye akiingia mahali ni Mungu ameingia. Sio kiburi, sio kiburi watu wa Mungu. Kusema kwamba wewe ukiingia mahali ni Mungu ameingia sio kiburi, ni swala la kujitambua. Niwaulize swali, nikisimama hapa nikasema mimi ni mwanaume ni kiburi? Nikisema mimi ni mwanaume ni kiburi? Sasa kuna vitu ambavyo neno la Mungu linatuita hivyo, ukianza kuvisema mbele za watu, watu wanaona una kiburi. Sio kiburi, ni ishara kwamba unajitambua. Sema mimi ni jengo la Mungu. Danieli sura ya 5 ule mstari wa 11 na wa 12, mke wa mfalme Belteshaza anamwambia mfalme, wakati ambao mfalme alikuwa anataabika, Anasema mfalme, nimemwona mtu katika ufalme wako ambaye alikuwepo tangu nyakati za baba yako, ambaye anasema roho ya miungu. Pale alitumia neno miungu, hakuweza kusema Mungu kwa sababu alikuwa wamappreciate Mungu. Anasema roho ya miungu inakaa ndani yake, alafu hekima na nuru na maarifa vimeonekana ndani yake. Na kuombea kwa mamlaka ya jina la Yesu, wakati wanatafuta mtu kwenye hiki kizazi, wakati wanatafuta Mungu kwenye hiki kizazi, hawataenda mbali na wewe, watakufuata wewe katika jina la Yesu. Kila utakapokwenda ni mbingu zimekwenda. Napenda maandiko kwenye kitabu cha Mwanzo 41 ule mstari wa 38 na mstari wa 39, wakati ambao Farao alikuwa anataabika, kuna ndoto inamsumbua. Wacha nikwambie, kwenye dunia hii tulionayo kuna ndoto zitaendelea kusumbua watu, hata watu waliombeba Mungu wametokea. Kuna magonjwa yataendelea kusumbua watu, hata watu waliombeba Mungu wametokea. Kuna maswali yataendelea kutaabisha watu, yapo matatizo yataendelea kuitaabisha dunia, hata watu wenye Mungu ndani yao wametokea. Sema kwa jina la Yesu, natokea. Sema natokea kwa jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu, natokea. Maandiko yananiambia Yusufu akatokea kwa Farao. Alikuwepo gerezani, lakini gerezani pamoja na Bwana. Alikuwa amembeba Mungu ndani yake. Leo inawezekana umepanga, leo inawezekana umeajiriwa mahali, lakini umeajiriwa huku unaye Mungu ndani yako. Inawezekana ni kamtoto tu, wamekuona ni kijana tu, wanakuona ni mzee tu. Wewe sio mzee tu, wewe ni tofauti na wazee wengine, maana ndani yako anaishi niko ambaye niko. Ndani yako anaishi Bwana wa majeshi, ndani yako anaishi mfalme wa falme, ndani yako anaishi Mungu aliye juu ya miungu yote. Farao akamwona Yusufu akasema, tupate wapi mtu kama huyu? Kuna majira yanakuja, dunia itatafuta watu ambao Roho wa Mungu anakaa ndani yao. Farao anasema, tupate wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake, alafu huyu mtu ana roho ya hekima na maarifa ndani yake. Na kuombea kwa jina la Yesu. Wakati wanamtafuta Mungu, wanatafuta majibu kutoka kwa Mungu, wanaitafuta sauti ya Mungu kwenye kizazi, wataipata kwako kwa jina la Yesu. Wewe ukiwepo, Mungu yupo. Sema mimi nikiwepo, Mungu yupo. Sema mimi nikiwepo, majibu yapo. Sema mimi nikiwepo, upako upo kwa jina la Yesu. Sema mimi nikiwepo, neema ipo kwa jina la Yesu. Sema mimi nikiwepo, Roho wa Bwana yupo kwa jina la Yesu. Majira fulani ilikuwa vita inaendelea kwa siku 40, na ile siku ya 40 inafika, akatokea mtu mwenye Mungu ndani yake. Huyu mtu anaitwa Daudi. Daudi anatokea, anakutana na Goliati, na Goliati naye hakuwa peke yake. Goliati alikuwa na miungu ambayo imekuwa ikimsaidia kushinda. Hata wangekusanyika wachawi wa Kilimanjaro nzima, wa kanda ya kaskazini nzima, uliye naye ni mkuu kuliko wachawi wa Kilimanjaro. Uliye naye ni mkuu kuliko mizimu ya ukoo. Uliye naye ni mkuu kuliko uchawi wa familia. Sema niliye naye ni mkuu kuliko wachawi. Sema niliye naye ni mkuu kuliko waganga. Sema niliye naye ni mkuu kuliko nguvu za giza, katika jina la Yesu. Daudi anatokea mbele ya Goliati. Wakati wengine wanamkimbia Goliati, Daudi anamkimbilia Goliati. Kuna watu baada ya ibada ya leo hamtayakimbia tena matatizo, hautakimbia tena upinzani, hautawakimbia tena maadui, hautakimbia, hautakimbia. Sema sitakimbia kwa jina la Yesu. Sema sikimbii kwa jina la Yesu. Napenda maandiko yanasema Daudi akamkimbilia Goliati, na alikuwa haogopi, hajawahi kupitia akapitishwa kwenye mafunzo ya vita kama kaka yake na ndugu wake walipokuwa wamepitishwa vitani. Hakuna watu ambao mtakuwa hamna elimu sana, mtakuwa hamjasoma sana, mtakuwa Familia zenu sio kama ni matajiri sana, ila wewe utafanikiwa sana kwa sababu uliye naye ni mkuu kuliko vingine. Daudi anaenda kwa ujasiri, Daudi anaenda kwa ujasiri, anamwendea Goliati na anamwambia Goliati, ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi ambaye umeyatukana majeshi yake, na kuanzia leo nitakiondoa kichwa chako kisiwepo tena, na historia yako inaishia hapa. Tunapotembea kwenye majira ya uamsho, jambo la kwanza nataka uandike. Tunapotembea kwenye majira ya uamsho, jambo la kwanza nataka uandike. Kwenye majira ya uamsho tutaona uonevu usiokuwa wa kawaida kwa nguvu za giza. Maana yake ni kwamba watu wa Mungu watazionea nguvu za giza perpendicularly. Hatumwachi mchawi akarelax, hatuachi uganga ukarelax, hatuziachi nguvu za giza zikarelax. Kwenye uamsho utaona mapepo yanaonewa. Majira ya Bwana Yesu, Yesu alikuwa akitokea tu mahali, mapepo yanakuja yanamwambia, kwa nini unatutesa? Maana yake ni kwamba tunapoona uamsho umetokea, hatutaona kuteseka kwa nguvu za giza. Musa anaingia kwa Farao. Alikuwa ni majira ya uamsho kwenye kizazi cha Musa, anaingia kwa Farao. Kitabu kile cha Kutoka sura ya 8 ule mstari wa 18 na mstari wa 19. Musa anaingia kwa Farao, anaingia kwa Farao, anafanya miujiza, anafanya maajabu. Wachawi wa Farao anamwambia Farao ya kwamba mambo haya Musa anayofanya hayuko peke yake, hiki ni chanda cha Bwana kiko pamoja na Musa. Wachawi wa Farao akafikia mahali wakamshauri Farao, akamwambia waachie watu wa Musa na watu wa Mungu waondoke, maana huyu Mungu wa Musa huyu ni kama ametukasirikia tayari, ni kama ametuamulia tayari. Hayo ni majira ya Musa, alizionea nguvu za giza na wachawi wa Farao. Na kuna majira Musa alikuwa anaamua, wachawi wa Farao nao pia wanapigwa kwa majipu. Haya nikwambie, kwenye majira haya, as long as bado Mungu wa Musa ndiye Mungu wetu, wachawi hawatapumzika wala nguvu za giza. Sema kwa jina la Yesu. Maandiko yananiambia kwenye majira mengine, haya yalikuwa ni majira ya mtu anaitwa Eliya. Eliya alitembea kwenye uamsho. Kwenye majira yake watu waliona uamsho usiokuwa wa kawaida. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18 kuanzia mstari wa 36 mpaka mstari wa 40, maandiko yanasema Eliya akatokea mbele ya Ahabu akatengeneza madhabahu. Uamsho unaanza na madhabahu ya Bwana kutengenezwa. Maandiko yanasema hiyo Wafalme wa Kwanza 18 huo mstari wa 36 anasema Eliya akatengeneza madhabahu ya Bwana iliyokuwa imevunjika. Maana yake uamsho unaanza na mtu mmoja aliyeko mahali hapa, anapoamua kuanzia leo nasimamisha tena madhabahu ya Bwana kwenye mtaa ninayoishi, kwenye shule ninayosoma, kwenye ofisi ninayofanyia kazi, ninaisimamisha tena madhabahu ya Bwana. Wapo watu walibomoa madhabahu ya Bwana na wengine walibomoa kwa maslahi yao, lakini nataka leo mahali hapa atokee mtu atakayesema Kilimanjaro tunaisimamisha madhabahu ya Bwana. Kanda ya kaskazini inasimama madhabahu ya Bwana. Wako wapi mabinti ambao watasimama kama Debora kwenye familia zao, watasimama kama Esther kwenye familia zao na kwenye ukoo wao, waseme ya kwamba katika majira yangu lazima Bwana ajulikane, lazima Bwana ajulikane, lazima nuru ionekane kwa mamlaka ya jina la Yesu. Eliya akatengeneza madhabahu. Ni gharama kutengeneza madhabahu. Wakati mwingine itakugharimu hakuacha mambo mengine ili utengeneze madhabahu. Wakati mwingine itakugharimu ufunge kwa muda mrefu ili kutengeneza madhabahu. Wakati mwingine itakugharimu kuamka usiku wa manane ili utengeneze madhabahu. Lakini leo nakuombea neema, neema ya kulipa gharama na kujenga walichoharibu, neema ya kulipa gharama na kuisimamisha madhabahu ya Bwana. Na kuombea neema, pokea neema kwa jina la Yesu. Pokea neema kwa jina la Yesu.
Pokea neema kwa jina Yesu. Maandiko yananiambia Eliya baada ya kujenga akaliita jina la Bwana. Na leo tutajenga na tutaliita jina la Bwana, na Kilimanjaro lazima ijue ya kwamba Mungu wetu hajafa, anaishi na yuko hai. Mungu wetu hajapoza, hajachoka, hajaishiwa nguvu, bado anaweza kufanya kama alivyofanya, maana yeye ni yule jana, leo na hata milele. Kwa jina la Yesu. Eliya akaliita jina la Bwana. Wakati tukiwa tunaomba, acha mchezo, usiombe kilegelege. Uamsho ni pamoja na kuliita jina la Bwana. Anapoliita jina la Bwana, mbingu hazitulii. Tunapoliita jina la Bwana, ni mazingira watu tunatengeneza ili moto wa Bwana uamsho ushuke, na tutaita mpaka moto umeshuka. Mwambie jirani yako tutaita. Mgeukie wa kushoto na wa kulia, mwambie tutaita mpaka moto umeshuka. Mwambie tutaita mpaka moto umeshuka. Mwambie hatutanyamaza kwa jina la Yesu. Mwambie hatutaacha kwa jina la Yesu. Mwambie hatutachoka. Sema kwa sauti, hatutachoka kwa jina la Yesu. Eliya akaliita jina la Bwana. Maandiko yananiambia akaita, akaita, akaita. Baada ya kuita, anasema moto, ule mstari wa 38 anasema ndipo Eliya alipokuwa akiomba, moto ukashuka toka mbinguni ukaja ukaitafuna ile sadaka, na moto uliposhuka watu wote wakasujudu chini, wakasema Mungu wa Eliya ndiye Mungu wa hili taifa. Mungu anatafuta mtu mmoja tu ili taifa zima limgeukie tena. Mungu anatafuta mtu mmoja tu. Acha visingizio, leo amua kupatikana. Mungu anatafuta mtu mmoja. Hajasema anatafuta mhubiri, hajasema anatafuta mzee, amesema anatafuta mtu. Na kama we ni mtu leo, mwambie Bwana niko tayari. Mungu anatafuta mtu tu. Ezekiel 22 ule mstari wa 30 anasema akatafuta mtu miongoni mwao. Leo hatuko wengi hapa, Mungu hana shida na wengi hapa, anatafuta mmoja. Nani aliye tayari leo? Amwambie Bwana niko tayari. Mungu anatafuta mmoja, hatafuti wengi. Anasema kwenye Isaya ile sura ya 6 ule mstari wa 8, huyu ni nabii Isaya, anasikia sauti toka mbinguni ikiwa inasema tunatafuta mtu atakaye kwenda kwa niaba yetu. Maana nyingine ni kwamba Mungu anatafuta mtu atakayefanyika jengo ili ambebe Bwana kwenye kizazi chake. Nani yuko tayari kumbeba mtenda miujiza? Nani yuko tayari kumbeba mtu wa vita? Nani yuko tayari kumbeba Yehova Rafa, anaitwa Mungu aponyaye? Nani yuko tayari kumbeba huyu Bwana mabwana anayefanya ishara na maajabu yasiyotambulikana wala kutafutikana? Kama ni wewe, piga kelele, sema niko tayari. Sema tena, niko tayari kwa jina la Yesu.
Uamsho ukitokea utaona nguvu za giza zinaonewa. Mapepo lazima yaachie watu. Sema mapepo lazima yaachie watu. Eti wewe ni mwanafunzi, unaona mwenzako analipuka pepo shuleni, mnaenda kumtafuta mwalimu wa dini ndo aje atoe pepo. Hii haitakuwa kazi ya mwalimu wa dini. Kila uliye hapa utaanza kutembea kwenye hizo dimension za kutoa pepo. Sema kwanza kumuonea shetani. Sema kumuonea shetani. Maana yake ni kwamba wewe ukiingia mahali shetani anatakiwa aanze kupiga kelele aseme una nini nami, mbona umekuja kunitesa? Uamsho, ukisikia mahali kuna uamsho ujue ni nguvu za giza zinateswa na zinateswa effectively. Sema zinateswa sawa sawa. Sasa Elia akadili na wale manabii wa Farao, manabii wale manabii wa uongo, mstari wa 40, ile Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 40, anasema akachinja mmoja baada ya mwingine. Chinja mmoja baada ya nyingine. Leo tunaweza tusiwakate shingo, ila kwenye ulimwengu wa roho watakuwa watulii, wanahangaika.
Yesu alipokuja, Yesu alikuwa hakati watu shingo, ila rohoni kilikuwa kinaeleweka. Mapepo yanakuja yanaanguka mbele ya Yesu, anasema tuna nini nawe? Mbona unatutesa? Hakuna uamsho kama shetani bado ana relax kwenye kizazi. Hamna. Hamna uamsho. Na safari hii uamsho sio kanisani tukutane kwenye ibada ndio moto ushuke. Ni wewe ukiwa huko huko ulipo, shetani aendelee kukiona cha moto. Huko huko kwenye biashara yako, shetani aendelee kukiona cha moto. Hapo hapo shuleni ulipo, usisubirie kwamba ni muda wa ibada. Kwa hiyo shetani anakuwa anajuaga muda wa ibada tu na anapata shida. Apate shida muda wote. Ukiwa kwenye daladala apate shida. Ukiwa kwenye bajaji apate shida. Ukiwa kwenye bodaboda apate shida. Ukiwa usiku kitandani kwako umelala apate shida. Hakuna kupumzika kwa jina la Yesu. Alafu namba 2, tunapozungumza kuhusu uamsho, ni utaona dunia ikijawa. Unajuaje kuna uamsho? Ni kuona dunia inajawa na utukufu wa Mungu. Yaani kuona utukufu wa Mungu umejaa. Utukufu wa Mungu umejaa. Utukufu wa Mungu umejaa. Utukufu wa Mungu umejaa. Kuna viwango ambavyo utukufu wa Mungu ukitokea, watu wa Mungu, hatuhitaji kudiscuss. Na utukufu wa Mungu ukitokea nini kinaonekana? Angalia Isaya 60 ule mstari wa kwanza. Anasema Isaya 60 ule mstari wa kwanza. Anasema inuka uangaze kwa kuwa nuru yako imekuja. Alafu anasemaje? Utukufu wa Bwana umefanyeje? Umekuzukia. Maana yake utukufu wa Mungu ukifunika mahali popote huwa nuru inatawala. Kwa hiyo tunaposema dunia itajawa na utukufu wa Bwana, maana yake ni kwamba nuru itatawala dunia nzima. Whether ni kwenye mtaa, mtaa ukifunikwa na utukufu wa Bwana, maana yake ni nuru za watu zinaanza kurejea na mahali hapo panaanza kuwa na nuru tena. Alafu watu wataanza kuinuka. Maana yake utukufu wa Bwana ukiingia mahali, kuna wito wa watu kuinuka, biashara za watu kuinuka, maendeleo kuanza kutokea, mambo ya watu kuanza kufanikiwa. Mahali ambapo pia nguvu za giza zinakuwepo, hapo mahali vitu huwa vinakwama, hakuna kinachofanikiwa. Angalia kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza ule mstari wa pili, wakati pakiwa pana giza kwenye dunia, maandiko anasema giza lilipokuwepo, unaona ukiwa uliendelea kuwepo na utupu uliendelea kuwepo. Lakini mstari wa tatu, kuanzia mstari wa tatu na kuendelea, nuru ilipokuja, anasema nuru ilipokuja, unaanza kuona mambo yalianza kubadilika siku kwa siku. Maana yake ni kwamba utukufu wa Bwana ukija, ujue ya kwamba ni nuru imekuja, na nuru ikija, maana yake ni kwamba mambo yanaanza kubadilika siku kwa siku kwa jina la Yesu. Yohana sura ya kwanza ule mstari wa 14 anasema naye neno akaja kwetu akafanyika kuwa mwili, nasi tukauona utukufu wake. Maana yake utukufu wa neno ulipoonekana ni nuru ilionekana. Ukirudi ule mstari wa 9, hiyo Yohana sura ya kwanza ule mstari wa 9, huyu neno aliyekuja na utukufu wake ukaonekana, anasema yeye alikuwa ni nuru halisi ambaye akija atamtia kila mtu nuru. Maana yake ni kwamba hakuna namna tunaweza tukautenganisha utukufu wa Bwana na nuru kwa jina la Yesu. Na kuombea kwa mamlaka ya jina la Yesu ya kwamba katika siku hizi za mwisho utukufu wa Bwana unapoijaza dunia, huo utukufu wa Bwana uje na nuru yako kwa jina la Yesu. Uje na nuru ya familia yako kwa jina la Yesu. Uje na nuru ya ukoo wako kwa jina la Yesu. Uje na nuru ya taifa letu kwa jina la Yesu. Sema amen kama mtu aliye hai. Sema amen kama mtu aliye hai. Biblia inasema ya kwamba kile kitabu cha anasema kwenye kile kitabu cha Yohana sura ile ya pili ule mstari wa 11, wakati fulani ambao Yesu alifanya muujiza, anasema alipofanya ule muujiza, anasema na hii ndio ilikuwa ishara ya kwanza ya Bwana Yesu kuifanya, na kwa sababu ya ishara hii aliyoifanya ndipo alipoudhihirisha utukufu wake. Maana yake utukufu wa Mungu ukidhihirika, tutaona ishara zikifanyika. Tunaposema sisi kama ABC Global hatu ishara na ajabu, maana yake ni kwamba there is no signs, there is no wonders kama hakuna utukufu wa Bwana. Tafsiri yake ni kwamba watu wa ABC hatunapaswa kutembea na utukufu wa Bwana kwa mamlaka ya jina la Yesu, maana utukufu wa Bwana ni kibebeo cha ishara, ni kibebeo cha miujiza, ni kibebeo cha maajabu. Utukufu wa Bwana ulikwenda pamoja na Musa, Musa akafanya maajabu. Utukufu wa Bwana ulikwenda pamoja na wana wa Israeli,
Hata walipokuwa jangwani na wakafanyiwa maajabu. Naomba kwa mamlaka ya jina la Yesu ya kwamba utukufu wa Bwana usiondoke kwenye taifa la Tanzania na usiondoke kwenye maisha yako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na moja ya kitu huwa kinaondoa utukufu wa Bwana kwenye maisha ya mtu ni kitu kinaitwa dhambi. Warumi sura ya 3 ule mstari wa 23. Warumi sura ya 3 ule mstari wa 23 anasema, na hao wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Maana yake kuna kitu kinapunguza utukufu wa Mungu, na hicho kitu kinaitwa maisha ya dhambi. Maisha ya dhambi yatakufanya uishi maisha yasiyo na utukufu, au kwa tafsiri nyingine, maisha ya dhambi ni maisha yasiyo na utukufu, na maisha yasiyo na utukufu ni maisha yasiyokuwa na nuru, na maisha yasiyokuwa na nuru ni maisha yasiyokuwa na uzima, maana ndani ya uzima kuna nuru, au kwa tafsiri nyingine nuru imebeba uzima. Na maisha yasiyo na uzima wa Mungu ni maisha yasiyokuwa na ishara na ni maisha yasiyokuwa na maajabu. Sema, ee Bwana Yesu, kuanzia leo napokea neema ya kushinda dhambi na maisha ya dhambi. Kila mmoja nataka nikusikie, sema, ee Bwana Yesu, leo napokea neema yako ya kushinda dhambi na maisha ya dhambi kwa jina la Yesu. Kila tabia ya sirini ambayo ni dhambi iniachie leo. Sema iniachie leo. Sema iniachie leo katika jina la Yesu. Sema iniachie leo katika jina la Yesu.
Cha pili, utaona utukufu wa Mungu umeijaza dunia. Na Mungu ana mpango kwenye siku za mwisho ya kwamba utukufu wake uijaze dunia. Ili andiko tusome kwa pamoja. Hesabu 14 mstari wa 20 na mstari wa 21. Hii naomba fungua Biblia tusome pamoja. Kichwa cha ujumbe nilisema kinaitwaje? Wabeba uamsho eh? Wabeba uamsho hawalegei legei. Inabidi ukatae na kusinzia ibadani. Kataa kabisa. Wabeba uamsho ni watu wanaofurahia ibada. Hawaboeki kwenye ibada. Hesabu 14 mstari wa 20 na 21. Tusome, mtumishi wa Mungu anasemaje? Sema.
Bwana akasema, mimi nimewasamehe kama neno lako lilivyokuwa. Lakini hakika yangu kama niishivyo, tena kama dunia nzima itakavyojawa na utukufu wa Bwana.
Mstari wa 20 alisema nimewasamehe. Maana yake dhambi ikiondoka, mstari wa 21 anasema dunia, hakika yake ni kwamba dunia itajawa na nini? Utukufu wa Bwana. Maana yake dhambi ikiondoka, utukufu wa Bwana unaingia. Na utukufu wa Mungu ukiingia, nimekwambia nini kinatokea? Nuru inatokea. Maana yake nuru ikitokea, giza lina paralyze. Giza linaanza kupitia shida. Giza linakimbia. Alafu cha pili, utukufu wa Bwana ukitokea, pale nikusomea kwenye Yohana 2:11, anasema Yesu alifanya ishara, na kwa ishara hiyo aliyofanya akaudhihirisha utukufu wake. Kwa tafsiri nyingine kwamba utukufu wa Mungu ukitokea mahali ni tunaona ishara na miujiza vikifanyika kwa wepesi. Alafu pia nikuongezea andiko lingine la mwisho. Nikuongezea andiko lingine la mwisho. Isaya 40 mstari wa 4 na 5 kwa habari ya utukufu wa Bwana. Isaya 40 mstari wa 4 na 5. Na tusome wote kwa pamoja Isaya 40 mstari ule wa 4 na 5. Oh, wabeba uamsho mpo? Wabeba uamsho mpo? Kanta yana masanda randa rabasaya ya baba baba sanda sarararaba ya katayana. Aya, tusome wote kwa pamoja Isaya 40 ule mstari wa ngapi? Wa 4 na 5. Anasema kila bonde litainuliwa. Sema kila bonde litainuliwa. Maana yake utukufu wa Mungu ukija. Okay, ngoja tusome alafu nikuelezee. Kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitafanyeje? Kitashushwa. Alafu palipopotoka patakuwa pamefanyeje? Pamenyoka. Anasemaje? Na palipo paruza patafanyeje? Patasawazishwa. Alafu mstari wa 5 anasemaje? Na utukufu wa Bwana utafunuliwa. Alafu na wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kime. Maana yake utukufu wa Mungu unapofunuliwa, Au mahali ambapo utukufu wa Mungu umefunuliwa ni mahali ambapo milima na vilima vinafanyeje? Mabonde yanafanyeje? Alafu na nini? Pale amesema na nini? Na palipopotoka. Palipopotoka ni mahali ambapo pamepindishwa. Kwa hiyo yale masuala ya adui kupindisha pindisha hatima za watu yanakufa, yanapotea. Utukufu wa Mungu unapoonekana, kwa tafsiri nyingine ni kwamba vikwazo vinayeyuka. Vikwazo vinayeyuka. Matatizo yanapotea. Subiri nikuonyeshe tena jambo lingine. Subiri nikuonyeshe tena jambo lingine. Unajuaje ya kwamba tunatembea kwenye uamsho? Watu wa Mungu wabeba uamsho. Dalili nyingine ya kwamba tunatembea kwenye uamsho ni kuona hofu ya Mungu imerejea. Andika hapo, hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu imerejea. Yaani mtaa ambao tunajua kuna uamsho ni mtaa ambao tutaona hofu ya Mungu imerejea kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Mkoa ambao tutajua kuna uamsho, tutaona ni mkoa ambao hofu ya Mungu ipo kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Taifa ambalo tutasema uamsho umetokea ni taifa ambalo tutaona hofu ya Mungu ikifanya kazi kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Sema hofu ya Mungu. Kwa hiyo uamsho maana yake nini? Uamsho maana yake ni hofu ya Mungu kurejea kwenye maisha ya watu. Mwanzo sura ile ya 20. Ibrahimu wakati fulani aliingia kwenye nchi fulani, mstari wa 11. Aliingia kwenye nchi fulani. Na kwenye ile nchi aliyoingia, mfalme wa ile nchi akamtamani mke wa Ibrahimu akamchukua ili awe mke wake. Mstari wa 10, mstari wa 11, mfalme hapa alikuwa amemuuliza Ibrahimu, sasa Ibrahimu, kwa nini hukuniambia ya kwamba huyu ni mke wako? Kwa nini hukuniambia? Mstari wa 11 Ibrahimu anajibu. Anasemaje? Kanisa tusome wote kwa sauti, 1 2 3. 1 2 3. Lo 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 lo. Kuna wabeba uamsho hapa mahali. Haya, mtikisa aliyo kushoto kwako, kamata mkono wa kulia, kamata mkono, mwambie amka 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 amka. Mwambie amka kwa jina la Yesu. Mwambie roho ya usingizi kuachie kwa jina la Yesu. Na inaweza ikawa hujalala, ila ulivyokaa kaa hiyo legelege hiyo sikuelewi elewi hiyo ndio usingizi wenyewe sasa. Hebu simama, sema nakataa uzito kwa jina la Yesu. Sema kama mtu aliamka, sema nakataa uzito kwa jina la Yesu. Sema nakataa uvivu kwa jina la Yesu. Alafu mpigie Yesu makofi mengi, alafu ukae sasa. Mimi ni miongoni mwa wachungaji ambao sipendi watu wanyonge wanyonge. Sipendi watu wanyonge. Mimi napenda watu ambao tukikiwasha tunakiwasha. Sema tukikiwasha tunakiwasha. Hey! Hiki kizazi cha Gen Z wanaamua kukiwasha kwenye maeneo mbalimbali. Na sisi inabidi tukiwashe pia kanisani. Yaani mpaka ufalme wa giza ukome. Sema ukome. Nilisema mimi kwenye kizazi changu shetani itabidi akome. Kwa nini aliasi? Yaani itabidi tumkomeshe mpaka afanyeje? Akome. Kwa nini aliasi? Akome. Sema akome. Yaani akome kabisa. Kwa nini aliasi? Ndio ajue pia uasi ni kitu kibaya. Akome. Tusome sasa hilo andiko sasa tulikuwa tunasoma. Mwanzo 20 mstari wa 11. Soma kwa sauti, anasemaje? Ibrahimu akasema. Hapa anamjibu mfalme, anasema Ibrahimu akasema, kwa sababu naliona katika mji huu hapana nini? Sema kwa sauti, hapana nini? Anasema hapana hofu ya Mungu mahali hapa. Maana yake ni kwamba unapoona mahali ambapo kuna moral corruption, kuna uharibifu wa kimaadili na tabia, ujue hapo mahali hofu ya Mungu ilishaondoka. Kumbe maana yake ni kwamba hofu ya Mungu inaweza ikakaa kwenye eneo, na ikikaa kwenye eneo, achana ile hofu ya Mungu kuwa ndani yako, hofu ya Mungu inaweza ikakaa kwenye eneo, na ikikaa kwenye eneo tutaona hata viongozi wa serikali wana behave vizuri, hawachukui vitu visivyokuwa vya kwao, hawachukui wake za watu kama huyu jamaa alivyokuwa anachukua mke wa mtu. Na leo inawezekana labda hawachukui wake za watu, ila inawezekana wanachukua kisichokuwa cha kwao. Hofu ya Mungu ilipoingia kwenye nyumba ya Zakayo, Zakayo alirudisha kila alichotapeli. Na sio tu alirudisha, akarudisha mara 4. Yaani na akaamua kuanzia siku hiyo kubadilika. Hofu ya Mungu inapoingia mahali, injili ni rahisi ukihubiri. Hauwezi kuhubiri injili eti mahali penye hofu ya Mungu alafu tukaanza kushindana, Yesu ni Mungu sio Mungu. Yesu ni Mungu sio Mungu.
Hilo eneo halijafunikwa vizuri na hofu ya Mungu. Ndio maana kitu kingine wainjilisti tunapokuwa hapo unaenda kuhubiri injili mtaani au kuna mahali unaenda kuhubiri injili, ombe hapo mahali hofu ya Mungu ifunike hapo. Utakapofika, sikiliza, hofu ya Mungu ikiwepo mahali utakapofika, yani kazi yako ni nyepesi. Unaweza hata ukafika pale ukasema jamani, Mungu anawapenda. Kama unajua uko hapa maisha yako hayajapatanishwa na Bwana Yesu, hapa ninavyoongea, njoo utubu. Hatuhitaji maneno mengi, ni rahisi hofu ya Mungu ikiwepo. Ha? Ibrahimu, angalia Mungu aliporudi, kwa sababu Mungu aliporudi kwenye akaongea na Abimeleki, hofu ya Mungu iliporudi ndani ya Abimeleki, Abimeleki chap ameshabeba sadaka tayari, yuko kwa Ibrahimu, amerudisha mke na amerudisha na fidia. Yaani tunaweza tusiwe na mbinu nyingine nyingi nyingi, ila hofu ya Mungu ikirudi Tanzania watarudisha na watarudisha na fidia. Oh, sema oh. Sema oh. Watarudisha na watarudisha na nini? Na fidia. Sasa anasema Ibrahimu akagundua kama, akasema niligundua mahali hapa hamna hofu ya Mungu. Na kwa sababu alianza kuona hamna hofu ya Mungu, alianza tu kujiandaa mapema kupoteza mke. Tafsiri nyingine kwamba mazingira ya kuishi kwetu hapa duniani yanakuwa magumu kama hatutaitaka hofu ya Mungu iwepo. Kwa sababu waovu walio kwenye nafasi nzuri au za mamlaka wanaweza wakatufanyia chochote wanachotaka. Kwa nini? Hofu ya Mungu haipo. Hofu ya Mungu maana yake nini? Hofu ya Mungu sio kumuogopa Mungu. Hofu ya Mungu niseme ni kama kuogopa kuwa mbali na Mungu. Yaani unaanza kuwaza ile nikiwa mbali na Mungu itakuwaje? Ndio ile Yusufu anasema hivi kwenye Mwanzo 39, ule Mwanzo 39, ule mstari wa 39, ule mstari wa 9. Anasema ni ufanyeje ubaya huu mkubwa, nimkose Mungu. Hofu ya Mungu maana yake ni hiyo, unaogopa kumkosa Mungu. Yaani unaogopa kutengana na Mungu. Kwa tafsiri nyingine unaamua kumng'ang'ania Mungu kwa gharama yote. Hofu ya Mungu sio kumkimbia Mungu kama ambavyo Adamu na Hawa walifanya. Wale walipoteza hofu ya Mungu. Na ukipoteza hofu ya Mungu ndio unaanza kumkimbia Mungu sasa. Aliyepoteza hofu ya Mungu ni mtu anayeanza kumkimbia Mungu. Mwenye hofu ya Mungu ni mtu anayemkimbilia Mungu, kwa sababu anakuwa hataki kukaa mbali na Mungu, hataki kukaa mbali na Mungu, hataki kuishi mbali na Mungu. Daudi ambaye amejaa hofu ya Mungu, angalia maandiko yanasema kwenye kile kitabu cha Zaburi 27 ule mstari wa 4, anasema neno moja nimelitaka, nalo ndilo nitakalolitafuta. Neno hili neno gani? Anasema nikae nyumbani mwako, na nyumbani kwa Bwana ni kwenye uwepo wa Bwana. Anasema siku zote za maisha yangu ni wapo hapa duniani. Maana yake hofu ya Mungu inapoingia kwenye maeneo yote, utaanza kuona watu wa Mungu, jambo la kwanza ni watu wanapata shauku, shauku na ibada, wanapata shauku, shauku na mikesha. Wakisikia kuna semina wanaahirisha mambo mengine, wanakuja kwenye semina. Wakisikia kuna maombi wanaahirisha mambo mengine, wanakuja kwenye maombi. Wakisikia kuna ibada wanaahirisha mengine na mengine yanasubiria, wanakuja kwenye ibada kwanza. Na kuombea kwa mamlaka ya jina la Yesu ya kwamba kwenye ibada hii ya leo, moja ya kitu Mungu anakirejeza ndani yako, na sio tu anakirejeza, anakiongeza pia, ni hofu ya Mungu kwa jina la Yesu. Hata ukiwa peke yako sirini hautamkosea Mungu. Hata ukiwa peke yako chumbani hautamkosea Mungu. Hata ukipata ofa ya bure ya kuzini kama Yusufu, utamwambia adui ya kwamba siwezi kufanya ubaya huu hata nikamkosa Mungu. Maana yake ni kwamba hofu ya Mungu ikija inakusaidia uone kila kitakachokutenga na Mungu na utengane nacho kwa jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu, tunaiita hofu ya Mungu Tanzania kwa jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu, tunaita hofu ya Mungu kanda ya kaskazini kwa jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu, tunaita hofu ya Mungu Kilimanjaro, Moshi kwa jina la Yesu. Hofu ya Mungu inaporejea, unaanza kuona watu wanajitenga na mambo mabaya, wanaanza kumkimbilia Mungu. Uamsho ni pamoja na hofu ya Mungu kurejea. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 ule mstari wa 37, 38, 39, anasema Petro baada ya kuhubiri, huu ni wakati ambao uamsho wa Pentekoste ulikuwa umetokea. Petro baada ya kuhubiri, watu 3,000 walikuwa wanaume, wakakusanyika wakamwambia Petro,
Hatufanyeje basi? Maana tunasikia kama mioyo yetu inawaka. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba ni hofu ya Mungu imerejea kwenye mtaa, ni hofu ya Mungu imerejea kwenye mioyo ya watu. Petro akawaambia, tubuni mpate kuiamini Injili na mpokee kipawa cha Roho Mtakatifu ambacho Yesu aliahidi ya kwamba atawapa wale waliompokea. Na wanaume 3,000 wakaokoka wakamwamini Kristo kwenye hayo majira. Lakini haikuishia hapo tu. Ukiendelea kusoma kitabu hicho cha Matendo ya Mitume ile sura ya 4 ule mstari wa 4 tena ukisoma pale anasema wanaume 4,000 kama sio 5,000 wakachukua hatua ya kuokoka tena. Wakachukua hatua ya kuokoka tena, na ni kwa sababu injili ilihubiriwa na hofu ya Mungu ilirejea. Ukienda tena sura nyingine, anasema siku kwa siku watu walikuwa wakiokoka na kurudi kwenye nyumba ya Bwana. Kila mitume walipoingia, kwa sababu walikuwa wabeba uamsho, hofu ya Mungu iliingia pamoja nao. Filipo anaingia kwenye mji wa Samaria, kwenye Matendo ya Mitume sura ya 8, anaingia kwenye mji wa Samaria. Alipofika anaipindua Samaria juu chini, uchawi unaondoka, Yesu anaingia. Na Yesu alipoingia, watu wazima kwa watoto wakamwamini Kristo kwenye mji wa Samaria. Sema katika jina la Yesu, sema katika jina la Yesu, kuanzia leo kila ninapoingia hofu ya Bwana imeingia. Kila ninapokuwa hofu ya Bwana itakuwepo kwa jina la Yesu.
Filipo anaingia Samaria, huyu ni shemasi. Hata mashemasi walio kanisani, hujawa shemasi ili upangie tu watu sehemu ya kukaa. Umekuwa shemasi ili ukiwepo mahali hofu ya Mungu iwepo. Umechaguliwa kiongozi wa kanisa, yaani umechaguliwa kwa heshima kabisa, kwa sababu kanisa hili halina tofauti na la Matendo ya Mitume. Unapaswa kutembea na nguvu za Mungu. Na hata wewe uliokoka hauna excuse. Unapaswa kutembea na nguvu za Mungu. Hofu ya Mungu iende pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia tena jambo lingine. Angalia tena jambo lingine. Uamsho ukitokea, nini kinakuwa kimetokea? Uamsho ukitokea, unaanza kuona wenye dhambi wakimgeukia Mungu kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Wenye dhambi wakimgeukia Mungu kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Uamsho sio tu kuomba, tukaomba mpaka tukatikisika, tukaingia mpaka chini ya madhabahu. Yaani unaomba mpaka unajikuta huko huko chini ya madhabahu. Eh? Unaomba mpaka unajikuta huko chini ya kiti. Hiyo ni sehemu katika vitu vinavyotokea uamsho ukitokea. Lakini pia uamsho ni pamoja na kuona wenye dhambi wakigeuka na kutubu. Huko hapa kanisani mwaka huu hujavuna hata mtu mmoja mpaka sasa hivi tunavyoendelea, na huu ni mwezi wa 7. Alafu unasema sisi mimi niko kwenye uamsho. Pastor leo anahubiri kuhusu uamsho, ila mimi sijapoa. Umepoa, umepoa. Angalia uamsho wa Matendo ya Mitume ulivyotokea, nini kilikuwa kinatokea sana? Siku kwa siku watu walikuwa wanaokoka. Matendo sura ya 2 mstari wa 47. Siku kwa siku watu walikuwa wanaokoka. Uamsho ni pamoja na maelfu kwa maelfu ya watu au mamilioni kwa mamilioni ya watu kumrudia Kristo. Taanza kuona ibada za katikati ya wiki zinajaa. Na sio tu zinajaa watu waliokoka, na katika hao wanakuja pia mamia kwa maelfu ya watu kuokoka. Tunayoifikia Jumapili tunakuja hapa kanisani tuna watu hata 100 na wao wamekuja kwenye ibada na wanaokoka. Sio wale wale walioko kanisani, ni wengine wamekuja na wamekuja wakaokoka. Juzi nimeenda kusalimia ndugu zangu, wakati nimekuja nimeenda kusalimia ndugu zangu, nimefika kule nikaingia familia moja, wakaniambia tumekuona mtandaoni mtumishi wa Mungu, kwa kweli hautaondoka hapa kabla haujatuombea. Tunautaka wokovu. Sijahubiri, nimeingia. Matendo 2:47 anasema wakamsifu Mungu wakiwa kule kwenye hekalu. Alafu anasema na Mungu akalizidisha kanisa kwa wale waliokuwa wakiokolewa siku kwa siku. Maana yake ni kila siku. Sema kila siku. Sema tena kila siku. Maana yake kila siku watu walikuwa wanafanyaje? Na watu, Biblia inasemaje? Wataokokaje isipokuwa wamefanyaje? Wamehubiriwa. So maana yake lazima wewe ufungue kinywa chako uwaambie watu kwa habari za Yesu.
Hapo kazini unapofanya kazi, leo tuna watu ni waoga, hata kubeba Biblia tu hivi, abebe Biblia tu hivi atembee nayo barabarani ni umuoga. Yeah. Yaani unaweza kukuta kwenye simu yake hadi application ya Biblia ameificha. Yaani kwamba mtu akishika simu yake application ya Biblia hata asione, hadi application ya Biblia amefanyaje? Ficha. Kule kazini hajawaambia kama ameokoka. Picha za ibada akiposti anaweka tu mchungaji ya view na shemasi na mzee wa kanisa. Watu wengine wasiview kwa sababu hataki ajulikane ni wa kanisani. Unataka kusocialize mambo. Yaani wewe unataka usionekane, yani you don't want to offend anyone. Yaani hutaki kumkwaza mtu. Ndio hivyo, yani uko kwamba hutaki kumkwaza mtu. Kwamba wewe unataka yani ukiwepo, yani wasiookoka sawa, waliookoka sawa, yani hauwezi ukawa hivyo. Biblia inasema hivi, ni either uwe nuru au uwe giza. Katikati ya hapo Mungu anakutapika. Ni either uwe moto au uwe baridi. Unaogopa hata kuambia watu umeokoka kwa sababu haujiamini kwenye wokovu wako. Lakini pia hujaanza kujua kwamba Mungu anataka akutumie wewe kuvuna wengine. Hata nyie vijana mlioko hapa unaweza ukavuna wale wenzako kule shuleni, ukavuna kabisa. Kwanza wakuone, unaanza kuvuna kwa njia gani? Unasema mimi sio mwinjilisti. Hauanzi kuvuna kwa sababu wewe umepewa huduma ya uinjilisti. Unaanza kuvuna kwa sababu Mungu yuko ndani yako. Na Mungu akiwepo ndani yako, tabia zako zitaanza kubadilika. Na tabia zikibadilika, watu wakikuona watasema huyu mtu hii namna hii, sisi wengine tunaibia kwenye mtihani, yeye haibii. Huyu ana Mungu ndani yake. Tabia zibadilike. Uache kusema uongo uongo, unadanganya mpaka watu wanajua wewe ni mdogo wake na shetani. Yaani unapiga uongo mpaka waongo wanakaa pembeni wanasema huyu jamaa tumpe PhD. Tumpe PhD. Kwenye hili swala la uongo tumpe PhD. Tuna watu hadi kanisani leo wanadanganya. Anaweza akaja akakaa na pastor hapa, anamdanganya hadi pastor. Ambia pastor, unajua leo nimeamka nikawa naomba kuanzia saa 9 mpaka saa 12 asubuhi. Lengo lake ni pastor aone anaombaga ila hajaomba. Mimi nakumbuka majira fulani baba alikuwa anaweza kunipigia simu, baba yetu askofu alikuwa anaweza kunipigia simu muda wowote. Sasa kuna muda anakupigia anakuta umeshalala. Na unajua ukiwa umelala unaweza ukasema ulikuwa hujalala, ila sauti yako itatuambia tu ulikuwa umelala. Ni kweli sio kweli? Ni kweli sio kweli? Sasa kuna mwingine hapa unatudanganya kwamba unaombaga, lakini tukiangalia maisha yako yaonyesha maisha yako sio ya mtu anayeombaga. Ukiwa na Mungu ni kama mtu mwenye mimba, tabia zinaanza kubadilika. Kuna mambo yanaanza kuchange. Ukiwa na Mungu serious ndani yako, mambo yako yanaanza kubadilika. Mwenendo wako unaanza kubadilika. Wewe kuna watu ukikutana nao unasema ili nisiwakwaze pastor, acha nipige mbege kidogo ili nisiwakwaze. Lengo langu pastor ni sitaki niwakwaze. Unajua familia hii wanaongeaga sana, sitaki waongeongee sana. Kwa hiyo acha tu nipige kidogo. Kwani nani atajua bwana? Umeenda kwenye kikao cha ukoo hapo unapiga kitu kidogo pale. Lengo ni ufanye, usifanyeje? Utaenda nao jehanamu hivyo hivyo. Yaani hivyo hivyo. Na kama wewe unaamua kutenda dhambi, kuwa mtenda dhambi, yani tenda ili ukipelekwa motoni, angalau uende kwa haki kabisa. Yaani hivi kama ni kuzini, wewe zini tu. Yaani zini tu. Zini na kila mtu unayeweza kuzini naye. Ili ukienda jehanamu, yani uende kwa nani zote, kwa moyo wote. Hivi imagine mtu unapelekwa jehanamu kwa sababu umesema ka uongo, alafu kaongo kenyewe umekasema asubuhi. Alafu labda Yesu amerudi mchana. Au uliondoka hapo katikati. Na hizo siku zote ulikuwa unakuja kanisani, namtolea Bwana, muda wa kutoa upo. Tuna wengine wako hapa. Vile vitabia vya kutoa toa rushwa. Hujaacha. Hata nyie wanafunzi, unaandikwa msumbufu darasani, unamwambia Monta nitakununulia andazi saa 4, nifute. Monta anakufuta, umemlia andazi nini? Saa 4. Rushwa. Mwambie jirani yako rushwa. Tabia na mwenendo ambao haueleweki, haumpi Mungu utukufu. Sikiliza watu wa Mungu. Unapoishi wiki nzima, Mungu amekupa wiki nzima, umekuwa hai. Shuhudia mtu. Shuhudia mtu. Na hii sio lazima ukumbushwe na pastor. Shuhudia mtu. Niwaulize swali hapa. Umepanda mti wako. Mungu ni profit minded. Mungu anaangalia faida kwenye kila kitu anachofanya. Mungu sio Mungu wa hasara, ni Mungu wa faida. Maana yake ni kwamba anasema wewe ni kama shamba lake. Unahisi Mungu ataotesha kwako wewe kama shamba lake ili apate hasara? Anasema wewe ni tawi kwenye mzabibu.
Na Mungu kwa sababu ni profit minded, hautakula chakula chake wakati wote. Kuna siku itafika atakukata. Anasema tawi lisilozaa analikata, na tawi linalozaa analisafisha lizidi kufanyeje? Kuzaa. Nani tangu mwaka huu umeanza umefikisha hata, yani tuseme mwezi wa kwanza ulijipiga piga wewe ukashindwa, ukavuna mtu mmoja ukamleta kanisani. Hata kwamba umemvuna umemwacha huko mtaani, ukavuna ukaleta kanisani. Mwezi wa pili mtu mmoja. Huu ni mwezi wa saba, unatakiwa kuwa na watu angalau 7 ambao umewaalika kanisani. Huwezi basi kushuhudia, tabia zako zishuhudie. Na binti moja kule kanisani siku za karibuni, baada ya kuanza kuongea ongea pia mama akanitumia message siku moja, akaniambia, "Pastor, nina mtu kazini amenifuata." Akaniuliza, wewe unasali kanisa gani? Mbona tabia zako ni tofauti na watu wengine hapa ofisini? Mbona mwenendo wako ni tofauti na watu wengine hapa ofisini? Alivyonitafuta akaniambia, akamuelezea kanisa na nini na nini. Alivyonitafuta akanipa ushuhuda, nikampa na video mbili, amtumie hizo video mbili, amwambie asikilize. Alafu huyo amekuja kama siku 3 4, mbeleni tena kama siku ngapi tena, mwingine tena akatokea. Akamwambia, wewe bwana, mbona uko tofauti na sisi wengine hapa ofisini? Hajawahi kushuhudia, akasema, akawashuhudia watu habari, ila tu mwenendo wake, tabia yake inamtofautisha na watu wengine. Sasa nisikilize. Tangu Januari mpaka mwezi wa 7 una hata mtu mmoja umeleta kanisani. Wewe unapaswa kukatwa. Kwa nini tusikukate? Hebu leo tupe sababu. Kwa nini tusikukate? Kwa nini leo tusikuombee kwenye ibada Mungu akufyeke? Ona sasa wameanza kunikunjia sura sasa. Huyu pastor vipi huyu? Eh? Anasema Mungu aturehemu. Kutubu maana yake ni kugeuka. So ukitoka hapa kalete mtu. Yaani ili tujue kweli umemaanisha kutubu. Ukitoka hapa kwenye hii ibada, kesho si Jumapili. Labda wale ambao mtalala hapa, ila kesho wale mnaorudi nyumbani, alika mtu, lete mtu kwenye ibada. Una marafiki zako wengi tu wako status, unafurahia status yako ukiposti wanaona watu 200 au 100. Watu 100 wote, hakuna siku mai hata kutafuta mtu mmoja. Na wakati mwingine usihangaike na wengi, tafuta mmoja mkomalie. Ukimwalika yeye akikataa, nyingine tena mfuatilie. Nyingine tena mfuatilie. Yaani mfuatilie mpaka ufike mahali umekuwa kero. Ifikie siku anasema nakuja tu kwa sababu sasa umenisumbua sana. Na siku anayokuja anakamatwa na neno la Bwana. Kazi ya kwamba yeye ataokoka hataokoka, hiyo mwachie Mungu, mwachie na mchungaji. Mungu na mchungaji, kwa sababu wanajiandaga na ibada, wakija achomoki. Lete watu kanisani. Unakuja hapa tukisema haya, wangapi wanataka Mungu awaletee wasaidizi wa hatima kwenye maisha yao? Unainua mikono yote miwili juu. Ila wewe kumletea Mungu hutaki. Ila unataka Mungu akuletee watu. Unafikiri tulipaswa kuhangaika sana kuomba Mungu atuletee wasaidizi wa hatima kama tunamletea Mungu watu kwenye ufalme? Hamna. Unakuta mabinti leo kanisani wanalalamika, pastor, sasa mimi hapa kanisani sioni wa kunioa. Umeshuhudia watu wangapi umewaleta kanisani? Simsemi yoyote mimi. Na wala msiniangalie kwa hilo jicho. Sema ashindwe. Sema wacha hiyo. Huwezi kupiga namna hiyo. Hakuna. Baba, mimi hamna wateja kwenye biashara yangu. Haya, kwenye biashara ya Mungu wewe umeleta wateja wangapi? Tuachane tu na kwamba kuna vitu unampa Mungu. Ndio ile tuojiane. Tuojiane. Yaani mpe Mungu uzito kwamba Mungu ukinipa mtoto mimi nakupa nabii. Mungu ukinipa wateja mimi na mimi nitajitahidi katika hao wateja watakaokuja. Nitakuletea wateja. Mungu akiona hivyo, siku hiyo hiyo mfungo huo wa kuomba wateja unaishia hapo. Maombi yanaishia hapo. Ni mwendo wa majibu tu. Ni mwendo wa majibu tu. Ni mwendo wa majibu tu. Namna rahisi. Hata mwingine unakuta ana utasa, Mungu amefunga hajazaa. We mzalie Mungu alafu tuone kama utasa utaendelea kubakia. Tuone, yani tuone. We mzalie Mungu matunda alafu tuone kama utasa utabakia. Hamna. Hamna, sema hakuna. Nisomee ile andiko watu wa Mungu. Luka sura ya 12 mstari wa kwanza. Vuna watu, lete kanisani watu. Vuna watu, lete kanisani watu. Ukitoka hapa kwenye hii ibada usiseme tu niliomba leo nimewaka. Umewaka na ukavune watu. Tuletee kanisani watu. Tuletee kanisani watu. Mimi tena, yani apostle, ningekuwa naweza kesho ningebakia hapa. Viongozi wa kanisa wote nasimama nao pale mlangoni. Na usipokuja tunakuja kuzalia nyumbani kwako. Yaani tunakuja kusalia nyumbani. Tuletee watu kanisani. Tuletee watu kanisani. Tunakuja kusalia kwako kesho. Tualike watu au majirani unaokaa nao au walete, walete, walete. Oh, pastor ni wagumu, sio wagumu, hujakomaa nao.
Kuna mama mmoja alikomaa na mtu mmoja alikuwa hamchi Mungu, ajali watu. Alikomaa naye, kuna siku akafika akasema mama amenisumbua vya kutosha. Safari nitampa haki yake. Hakuna mtu mgumu mbele ya mtu mwenye mwendelezo. Yaani wewe nenda kwa mwendelezo, kwa mwendelezo, hakuna mtu mgumu. Hata kama alikuwa hamuogopi Mungu, hana hofu ya Mungu, hajaokoka, ni mchawi, ni mshiriki, wewe msumbue sana. Kuna siku atachoka. Wanadamu wamepewa hali ya kuchoka. Mungu tu ndo asiyechoka. Luka 12 mstari wa kwanza tusome kwa sauti, anasemaje? Wakati huo makutano alipokutanika, anasemaje? Anasemaje? Elfu elfu, hata wakafanyeje? Yesu akaanza kuambia wanafunzi wake, jiandaeni, jilindeni na chachu ya Mafarisayo ambao ni unafiki. In fact mimi nataka hicho kipengele cha juu, hata na hicho Yesu akawaambia wanafunzi wake. Lakini nataka hicho kipengele cha juu. Kwa Kiingereza anasema in the meantime when they were gathered together anasema an innumerable multitude, ni watu wasiohesabika. Hiyo elfu elfu ni Kiswahili tu ametumia hilo neno. Ila kwa Kiingereza anasema an innumerable, ni watu wasiohesabika, ni wengi wasiohesabika. Lete watu kanisani. Unakuja kwenye ibada kama unakuja kwa mganga, unajificha jificha, utaki hata watu wakuone. Na hata nguo unakuja kuvalia kanisani ili wasijue kama ulikuwa unaenda kanisani. Wacha hiyo. Huwezi kupiga namna hiyo. Tuletee watu kanisani. Sema hakuna. Mgeukie mtu mmoja mwambie huwezi kupiga namna hiyo. Mwambie tuletee watu kanisani. Mwambie tunakuagiza kwa jina la Yesu. Au mwambie kwa sababu unaogopa asikwambie, wewe mgeukie mwambie tunakuagiza kwa jina la Yesu. Tuletee watu kanisani. Sihitaji kupa faida hata za kushuhudia watu. Wewe ni tawi unapaswa kuzaa. Mungu amekuotesha hapa duniani kwa muda uliopo, anataka umzalie matunda. Na kadri unavyozidi kuzaa matunda, unafikiri kuna mtu ataungoa mti wake kwenye shamba lake, mti ambao unazaa matunda? Yaani nikwambie ukweli, kuna watu wengine Mungu atachukua rutuba ambayo angewapa anakupa wewe. Hela ambazo angewapa anakupa wewe. Fursa ambazo angewapa anakupa wewe, kwa sababu wewe unavuna roho za watu. Twende tuendelee tena haraka haraka. Maelfu kwa maelfu, lazima tuone maelfu kwa maelfu, an innumerable number of multitude of people wakamkusanyikia. Lazima tuone wakikusanyika tena wapi? Kanisani. Alafu jambo lingine, uamsho unapotokea tunaanza kuona udhihirisho mkubwa wa uweza na nguvu za Mungu. Udhihirisho mkubwa wa uweza na nguvu za Mungu. Yaani power itaanza kutembea. Sema power. Sema power. Hapa acha nizungumze kidogo. Mimi hakuna eneo nalipenda kama ile eneo la power. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Luka sura ile ya kwanza ule mstari wa 35, Mariamu wakati amemuuliza Bwana Yesu anasema neno hili litakuaje? Malaika anamjibu Mariamu, anamwambia Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu za aliye juu zitakufunika kama kivuli. Maanake nguvu za Mungu sio kwa ajili ya wachungaji peke yao. Hata mama mmoja akiamua hapa anaweza kutembea nazo kwa jina la Yesu. Nguvu za Mungu sio kwa ajili ya waombaji tu au wahubiri tu, ni kwa ajili ya kila mtu ambaye ni mwana wa Mungu. Yohana sura ya kwanza ule mstari wa 12. Yohana sura ya kwanza ule mstari wa 12 anasema nao wote waliompokea aliwapa uwezo. Maana yake kila uliye mahali hapa kuna uwezo uko ndani yako, kuna nguvu ziko ndani yako. Na leo Bwana anakuita kilindi kingine cha nguvu zake katika jina la Yesu. Bwana anakuita kilindi kingine cha uwezo wake katika jina la Yesu. Na Roho Mtakatifu uliyempokea kwa mujibu wa Isaya 11 ule mstari wa 2 na wa 3, Isaya 11 mstari wa 2 na wa 3, maandiko yanasema ya kwamba Roho wa Bwana atakuwa juu yake, roho ya shauri na uweza. Maana yake Roho wa Bwana ni roho wa uweza. Kwa Kiingereza anaitwa the Spirit of might. Ni roho wa nguvu, ni roho wa uweza, ni roho wa power.
Jina la Yesu. Yesu anawaambia wanafunzi wake, Matendo 1 mstari wa 8, anasema nanyi mtapokea nguvu akiisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu. Maana yake Roho wa Bwana ni kibebeo cha nguvu za Mungu, na leo kama yuko ndani yako, na nikwambie nguvu ziko ndani yako, na leo tena akija juu yako, kuna kiwango cha nguvu kinaongezeka juu yako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nguvu za Mungu wakati mwingine zinaanza na kuzitaka. Lazima uzitake nguvu za Mungu. Zaburi 104 ule mstari wa 4, Zaburi 105 ule mstari wa 4, Zaburi 105 ule mstari wa 4, maandiko anasema mtakeni Bwana, na sio Bwana peke yake, anasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Kuna nguvu mbalimbali za Mungu, sio tu nguvu za kutoa pepo, hapana. Hata swala la kufanikiwa kiuchumi ni ishara ya kwamba unayo nguvu ya Bwana inayokusaidia. Anasema nanyi mtamkumbuka Bwana Mungu wenu awapae nguvu za kupata utajiri. Utajiri ni wingi, utajiri ni utoshelevu. Maana yake nguvu za Mungu sio kwa ajili ya kutoa pepo tu, hata kwenye masuala ya kufanikiwa, kufanikiwa kwenye hilo kusudi uliopewa, kufanikiwa kwenye kazi ulionayo, kufanikiwa kwenye ndoa ulionayo, kufanikiwa kwenye biashara ulionayo, kufanikiwa kwenye elimu ulionayo, inahitaji nguvu kwa jina la Yesu. Hata niligundua sio tu nguvu, hata kuzaa aina fulani ya uzao duniani inahitaji Roho wa Bwana na nguvu za aliye juu. Mariamu anauliza, hili jambo linawezekanaje kuzaa aina hii ya mtoto ambaye ameniambia atakuwa ni mkuu? Sikiliza, vitu vikuu vinazaliwa by power. Luka 1:32, Mariamu anaambiwa huyu mtoto atakuwa ni mkuu mbele za Bwana. Maana yake vitu vikuu, mambo makuu na watu wakuu wanazaliwa by power. Mahali zilipo nguvu ndipo mahali walipo watu wakuu. Luka 24 ule mstari wa 49, Luka 24 ule mstari wa 49, Yesu anawaambia kaeni humu mjini Yerusalemu hata mtakapovikwa uwezo utokao juu. Nguvu za Mungu ni kama vazi ambalo mtu anaweza akavikwa, mtu anaweza akalivaa. Yesu alivalishwa vazi linaitwa nguvu za Mungu, na mwanamke mmoja akiwa anajua ya kwamba nguvu za Mungu ni kama vazi, akaja akagusa vazi la Yesu na nguvu zikamtoka Bwana Yesu zikauingia yule mama. Kitabu kile cha Mithali 31 ule mstari wa 25 zinazungumzwa habari za mke mwema. Anasema huyu mwanamke ambaye ni mke mwema, anasema nguvu na hadhi ni mavazi yake. Maana yake nguvu na heshima. Wako wapi wanawake wa nguvu hapa? Kama upo hapa piga kelele kwa jina la Yesu. Wako wapi mabinti wa nguvu hapa? Kama mko hapa piga kelele kwa jina la Yesu. Wako wapi wanaume wa nguvu hapa? Wanaume sema power, sema power. Kanisa zima sema power kwa jina la Yesu. Moja ya zawadi ambayo Bwana Yesu amekuja kutuletea duniani baada ya kusulubiwa, Ufunuo sura ya 5 ule mstari wa 12, baada ya kusulubiwa Yesu alistahili kupokea heshima, alistahili kupokea heshima. Sikiliza kwa makini, heshima wakati mwingine ni zao la nguvu. Kama ulivyoona yule mwanamke alijivika nguvu na kwa sababu hiyo akaheshimiwa. Hatutaheshimiwa kama wana wa Mungu kama hatutatembea kwenye nguvu za Mungu. Yesu alivyotembea kwenye nguvu za Mungu, Nikodemo ambaye alikuwa ni mwalimu wa Torati akamwendea Yesu usiku usiku, akamwambia, twajua ya kuwa wewe umetoka kwa Mungu na Mungu yuko pamoja nawe, maana hakuna awezaye kufanya mambo hayo unayofanya isipokuwa Bwana yupo pamoja naye. Watakuheshimu kama unazo nguvu za Mungu. Mitume walitembea na power, sema power, sema power. Petro alitembea na power, sema power. Matendo sura ya 4 ule mstari wa 13, wakaona Petro ni mtu ambaye hajasoma, kwa hiyo walitaka kumdharau, lakini wakagundua Petro hana elimu wala hana maarifa mengi, ila anayo power. Matendo sura ya 3, Petro anakutana na mtu mmoja akiwa amepoza.
Kwenye mlango wa mzuri. Hii ni baada ya Petro kufanya muujiza, ndio watu baadaye wanasema huyu jamaa hana maarifa, lakini ana power. Petro alipokutana na yule mtu amepoza, akamwambia fedha sina, dhahabu sina, ila ninayo power. Sema ninayo power. Sema ninayo power kwa jina la Yesu. Hata kama hauna hela, hata kama hauna kazi, hata kama hauna ndoa, hata kama hauna biashara ya kufanya, usikose power kwa jina la Yesu. Usikose power kwa jina la Yesu. Nasema usikose power kwa jina la Yesu. Nasema usikose power kwa jina la Yesu. Lakini pia sikiliza nikwambie, lakini pia kuna mambo hata kama ungekuwa na fedha, hata kama ungekuwa na dhahabu, hauwezi kuyatatua kama hauna power. Petro alichokuwa anamwambia huyu ndugu ya kwamba hii dhahabu haitoshi, fedha haitoshi, hapa unahitaji power. Wako wapi watu ambao watatoka kwenye hii ibada waanze kutembeza power kila mahali, waanze kutembeza nguvu za Mungu kila mahali, iwe ni kwenye biashara, ni kwa wagonjwa, waanze kuweka mikono yao juu ya wagonjwa na wagonjwa wapokee afya, waanze kufungua watu waliofungwa. Sema power kwa jina la Yesu. Sema power kwa jina la Yesu. Sema ee Roho wa Bwana nipe nguvu kwa jina la Yesu. Sema ee Roho wa Bwana nipe nguvu kwa jina la Yesu. Yesu akapewa heshima, Yesu akapewa nguvu, Yesu akapewa utajiri. Mwana wa Mungu, unahitaji nguvu, unahitaji nguvu, maana hata shetani anaitwa yeye ni adui ambaye anaitwa nguvu za giza. Yeye pamoja na ufalme wake zinaitwa nguvu za giza. Ni za giza lakini zina nguvu, ni giza lakini lina nguvu. Luka sura ya 10 ule mstari wa 19. Anampenda Bwana Yesu maana anajua vita yetu na ulimwengu wa giza ni power versus power, ni nguvu za Bwana zinashindana na nguvu za giza, na nguvu za Bwana lazima zishinde. Akasema nimewapa amri. Kwa Kiingereza anasema I have given you power, maana yake nimewapa nguvu. Anasema ya kukanyaga. Sema kukanyaga. Ukipewa nguvu unaanza kukanyaga, iwe ni kansa kanyaga. Nikitaja kitu wewe unasema kanyaga, iwe ni ugonjwa, iwe ni HIV, iwe ni umaskini, iwe ni mauti. Usiseme tu kanyaga, simama kanyaga, simama kabisa, sema kwa jina la Yesu, nimepewa nguvu ya kukanyaga. Na kanyaga magonjwa, na kanyaga mauti, na kanyaga vifungo vya giza, na kanyaga kwa jina la Yesu magonjwa ya ukoo, madhabahu za familia za giza, na kanyaga kwa jina la Yesu. Wenye nguvu wanakanyaga. Maandiko, unaweza ukakaa tena kidogo. Maandiko anasema Yesu akamwambia I have given you power, maana yake nimewapa nguvu, na kwa sababu nimewapa nguvu, wenye nguvu wanakanyaga, hawabembelezi, hawaombi kutiatia huruma. Wenye nguvu hawatiitii huruma, wanakanyaga. Anasema nimewapa nguvu za kukanyaga nyoka na nge. Nyoka na nge maana yake nini? Ni shetani na vibaraka wake, ni shetani na majini yake. Sikiliza mwana wa Mungu uliye hapa, nguvu iliyowekwa ndani yako inatosha kabisa kukufanya utembee juu ya kila nguvu ya giza. Nguvu iliyowekwa ndani yako inatosha kabisa kukufanya usikanyage kanyage, na sio tu usikanyage kanyage. Halafu Yesu anasema na nguvu zote za yule adui. Sema nguvu zote, sema nguvu zote za yule adui. Maana yake ni kwamba nguvu ya Mungu inakusaidia kuzishinda nguvu zote za yule adui. Iwe ni mauti, hatuna ikanyaga. Iwe ni ugonjwa, hatuna ukanyaga. Iwe ni ajali, hatuna ikanyaga. Iwe ni jambo baya kuzimu ilikuandalia, hatuna kanyaga. Iwe ni uchawi, hakanyagwa. Iwe ni uganga, hakanyagwa kwa jina la Yesu. Iwe ni madhabahu za giza zimeinuka kinyume chako, Biblia inasema hutatiatia huruma.
Kazi yako ni moja, sema kwa sauti, ni kukanyaga kwa jina la Yesu. Halafu maandiko yanamalizia anasema wala hapana nguvu yoyote ya giza kwa njia yote ile itaweza kukudhuru wewe. Wenye nguvu hawachezewi, wenye nguvu hawachezewi. Narudia tena, wenye nguvu hawachezewi na nguvu za giza. Na ndio maana maandiko yanasema ukizimia siku ya taabu ni ishara ya kwamba nguvu zako ni chache. Wanaozimia zimia ovyo, wanaonewa ovyo na nguvu za giza ni ishara ya kwamba unahitaji kuongeza nguvu. Na ninalipenda neno la Bwana, Isaya 40 mstari wa 29 anasema Bwana huwapa nguvu wale wazimiao. Kama kuna mahali adui amekuonea, leo zipo nguvu za Bwana kwa ajili yako. Anasema Bwana huwapa nguvu wale wazimiao, na anasema umuongezea nguvu. Hebu sema Baba, niongezee nguvu. Sema ee Bwana Yesu, niongezee nguvu katika jina la Yesu. Sema ee Bwana Yesu, niongezee nguvu kwa jina la Yesu. Lakini hiyo Isaya 40 ule mstari wa 30 anasema wanaume vijana wanaweza wakachoka na wakazimia. Sikiliza, nguvu zetu sio kwa sababu ya ujana. Hata vijana hawaziwezi nguvu za giza kama neno la Bwana litakuwa ndani yao, kama Mungu atakuwa ndani yao. Kinachofanya tunamweza shetani sio kwa sababu sisi tuna nguvu, ni kwa sababu ya aliye ndani yetu. Aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye kwenye dunia. Aliye ndani yetu anaweza kuliko nguvu za giza, na kwa sababu hiyo hatuna kinachoweza kutuonea kwa njia yote ile. Yesu anasema ya kwamba, Yesu anasema kwenye Isaya 40, neno la Bwana linasema ya kwamba wanaume watachoka na kuzimia, bali wale wamngojao Bwana wameahidiwa nguvu mpya. Hakuna nguvu na kuna nguvu mpya. Narudia tena, kuna nguvu na kuna nguvu mpya. Hakuna nguvu ulikuwa nayo jana, hakuna nguvu ulikuwa nayo juzi, hakuna nguvu ulikuwa nayo Januari, ila leo hauhitaji nguvu ya Januari. Leo hauhitaji nguvu ya mwezi wa 6. Leo unahitaji nguvu mpya. Sema napokea nguvu mpya. Sema napokea nguvu mpya kwa sauti kama mtu mwenye uhai. Sema napokea nguvu mpya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Anasema utapokea nguvu mpya, na nguvu mpya ikikuingia, anasema unaanza kwenda, maana yake unaanza kupiga hatua. Hakuna mahali umekwama. Shida sio wachawi, shida ni hauna nguvu mpya. Wenye nguvu mpya, hata kama kuna wachawi, wao wanakwenda, wanakwenda ndani yake, wanakwenda ndani yake, wanaishi ndani yake, wanafanikiwa na kuwa na uzima wao, kwa sababu wanazo nguvu mpya. Anasema kwa sababu ya nguvu mpya utakwenda kwa miguu wala hautachoka. Na ikifikia mahali umeamua kubadilisha njia ya kwenda, anasema unapaa juu kwa mbawa kama tai. Wenye nguvu wanaweza akapaa, sio lazima watembee, wanaweza wakapaa. Pokea uwezo wa kupaa tena juu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na mwisho anasema watapiga mbio. Kuna ukuaji utakuwa nao kwa sababu una nguvu mpya. Kuna mbio unaanza kuzipiga kwenye huduma, unaanza kuzipiga kwenye biashara, unaanza kuzipiga kwenye maono uliopewa na Bwana kwa sababu ya nguvu mpya. Kama kuna mtu unanielewa, kwa dakika chache mwambie Bwana, nivike nguvu mpya katika jina la Yesu. Baba, nivike nguvu mpya katika jina la Yesu. Zungumza na Roho Mtakatifu kwa dakika chache, mwambie nivike nguvu mpya, nivike nguvu mpya. Ukiwa umekaa hapo, mwambie Baba, nivike nguvu mpya, nataka nguvu mpya, nataka nguvu mpya, nataka nguvu mpya. Hii ni kwa ajili ya kila mtu. Mwambie Baba, leo nivike nguvu mpya. Sijaja kwenye hii kambi kupoteza muda, sijaja kwenye hii kambi kushangaa shangaa, na usimwangalie yote. Hili ni jambo la kibinafsi, hili ni jambo la watu walioamua kuwa wabeba uamsho. Wabeba uamsho ni watu wa power, ni watu wa nguvu za Bwana. Hawatembei peke yao, wanatembea na nguvu za Bwana. Baba, kanisa lako ABC Global Moshi wanataka power, Wanataka nguvu zako, wanataka uweza wako. Roho wa Bwana atamia mahali hapa kama roho wa uweza, atamia mahali hapa kama roho wa nguvu, atamia mahali hapa yamakana masanda, kama ulivyomwatamia Mariamu hata jambo likazaliwa. Nisikilize uliye hapa, unavyoendelea kuomba, maana yake ni unamwambia Roho wa Bwana, nataka kuzaa. Hauzai kama huna nguvu. Anasema kuna wengine wako tayari, wana mimba tayari na majira ya kuzaa yameshafika, lakini hawana nguvu ya kuzaa. Hakuna wengine majira yenu ya kujenga yamefika, ila inahitaji power ili wewe uanze kujenga. Hakuna wengine majira ya kuolewa na kuoa yameshafika, ila inahitaji power ili wewe uweze kuingia kwenye ndoa. Sikiliza wana wa Mungu, hakuna namna utavuka hapo ulipo hakwenda viwango vingine kama hutakuwa na power. Zaburi, andika ili andiko, Zaburi 110 ule mstari wa 3. Zaburi 110 ule mstari wa 3. Moja ya faida ya power, anasema watu watajitoa kwa hiari siku ya uwezo wako. Maana yake siku unayotembea na power, watu wanaanza kujitoa kwa hiari kwa ajili ya maisha yako. Hao watu wanaosubiri waje kama wasaidizi wa hatima hawajaja, maana hujabeba power. Ukibeba nguvu wanakuja kwa jina la Yesu. Hiyo mimba ambayo Bwana amekuambia utabeba, hiyo biashara ambayo Bwana amekuambia utaanza, hiyo huduma ambayo Mungu amekuonyesha unaifanya, hiyo huduma ili uweze kuizaa ni kama Mariamu, lazima nguvu za aliye juu zikuatamie. Leo mwambie Baba tena kwa dakika chache, Roho wa Bwana niatamie kwa nguvu zako, niatamie, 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 niatamie. Yakaparadabasaya manda katoria na masanda lekadabakataya mantaya na makarabo rekadabakataya nama manda yakaradabaya rekadabarabasaya makaparia katoria. Roho wa Bwana, omba kama mtu mwenye njaa, omba kama mtu mwenye njaa, omba kama mtu mwenye njaa, omba kama mtu aliyechoka kutembea bila nguvu, omba kama mtu aliyechoka. Yandarana kataya lakaparadabasanda. Hata wanafunzi omba, hata wanafunzi omba. Mwambie Baba, nakataa hakuwa kama wanafunzi wengine. Nibebeshe nguvu zako, nibebeshe nguvu zako, nibebeshe nguvu zako, niwe transformer ya kiroho inayotembea na moto wako, inayotembea na nguvu zako. Hey, nivike uwezo utokao juu. Hey Baba, nivike uwezo utokao juu. Hey Bwana, nivike uwezo utokao juu. Maandiko yananiambia Luka sura ya 5, unaweza ukasimama hapo ulipo. Luka sura ya 5 ule mstari wa 17. Huyu ni Bwana Yesu. Anasema Bwana Yesu alikuwa akifundisha na uweza wa Bwana ulikuwa pamoja naye. Mwambie Baba, uweza wako uwe pamoja na mimi. Anza kuomba ukiwa unapiga makofi. Anza kuomba ukiwa unapiga makofi. Mwambie Bwana, Baba, nipe nguvu zako, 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 nipe nguvu zako. Eh Bwana, nipe nguvu zako. Na nipate watu wanaweza kuja hapa mbele, hatukaomba kwa dakika chache. Unaweza kuja hapa mbele, njoo tuombe. Shikana mikono, shikana mikono. Ukifika hapa mbele, shikana mikono, omba. Mwambie Baba, tunazitaka nguvu kwenye kanisa, na uombe kwa bidii, uombe kwa bidii, uombe kama mtu mwenye njaa, uombe kama mtu mwenye njaa. Sukuma prayer, sukuma prayer, sukuma prayer, sukuma prayer. Shadabadadabariada yakana makaradabo yakaradabashayanama rekana makatayado rakaparianda radaba yakapariadaba rekadadabasaya yantayana masadia yeah! Sagabarabarabaraba rakatayanda ranaya makaya makarabayada. Omba kwa bidii, omba kwa bidii, omba kwa bidii. Mwambie Roho wa Bwana, siondoki kwenye ibada hii bila nguvu zako. Nataka nguvu, Nataka nguvu, omba kwa bidii. Yakaparataya sataya kataya rekaradabasaya manda kaparia rataya na masanda yakaparia kataya. Hata wanafunzi kule, omba, omba kwa bidii. Sadia arekanayanda yakarada masadia rekada babababo ukatayanda ikaparadosa lekaranda kataya. Sukuma, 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 sukuma kwa bidii, sukuma. Sadadadadadabo rekadabadababo yakadabaradabadabo ikapariadabo rikadadadabadio yekapa rekanananamaka yakadabadabadabadaba. Pasuka kwa ndimi, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena, nena kwa bidii, nena kwa lugha, wala usiache. Nena, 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 jizamishe kwa nguvu. Anasema ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu. Ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu. Wenye nguvu wanateka. Amwambie Baba, nibatize kwa nguvu zako. Yakata ya dada sata ya dadadabo. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho na habari zake zikaenea. Kwenye ibada natoka kwa nguvu za Roho, natoka kwa nguvu za Roho, narudi na nguvu za Roho. Sirudi peke yangu nyumbani, narudi na nguvu za Roho. Shana maradaba gadabadaba yandarakaradaba yandabadabo rekadadadaba sadiadadaba yandakaparana masanda. Usimwangalie jirani yako, we zamia, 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 zamia kilindini, zamia uweponi, zamia uweponi. Yamadadabasadia rakananana masanda yaparakataya rekatorianama yadabababasaya ayekananana makoria rekadabadabadabadaba randanana masaya. Nguvu za kufanikiwa saparakata, nguvu ya kuzaa ule wito na kusudi ya makataya rakana mayanda, nguvu ya kupaa juu juu ya vikwazo kaya na makaya rana yanda kaparia rana yanda katoria rekana na makaya yakaparadabadaba rekana makadabo rekana makadabo rekana makadabo rekana makadabo rekana makadabo ipayapa ikapayada. Anga la Kilimanjaro achia, anga la Kilimanjaro pasuka, achia, achia roho ya uweza yatamie Kilimanjaro kwa mamlaka ya jina la Yesu. Shadaya yakarana masanda rakadabakata yakandaragadaba manda pariadabo reparianda rabaya rekariana makaya yakana makaroba lekadaboraboraboria ya baba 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 baba. Ita Yesu, mwambie Yesu, nivike nguvu zako. Muite Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, usiache, endelea kuomba. Piga kelele, toa sauti yako, toa sauti yako. Unavyoomba maombi kama haya, sio maombi ya kuomba kimya kimya, ni maombi ya kuomba kwa sauti. Unavyoomba maombi kama haya, sio maombi ya kuomba kimya kimya. Usimumunye maneno, hapasuka kwa ndimi, hapasuka kwa ndimi. Mwambie Roho wa Bwana, yantayanana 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 rana yakanda radaba yakatoria na masaya rekada baba baba sanda ujae kwa roho katoria na masaya manda ya katoria rekana makana maya. Na kuna mwingine unapewa ndimi mpya, unapewa ndimi mpya na Bwana yakato lekana na ya manta ya gadadaba. Hachochea usinyamaze, hachochea usinyamaze, omba kwa bidii.
Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Omba kwa bidii, omba kwa bidii, omba kwa bidii, omba kwa bidii. Mandaramakaya rana makatoria rekadabadabadaba yakana makandarabo rekana makadabadaba yakana makadarabo reparandaraba. Sema Yesu kwa sauti, Yesu nivike nguvu zako kwa jina la Yesu.
Sikiliza ile andiko alafu tukamalizie kuomba. Luka sura ya 9 ule mstari wa kwanza. Luka sura ya 9 ule mstari wa kwanza. Anasema akawaita wale tenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na maradhi. Juu ya pepo wote. Na anasema na kuponya maradhi, juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Maana yake kinachoweza kudili na pepo wote na maradhi ya aina zote ni hayo mambo mawili, nguvu na mamlaka. Sasa nguvu na mamlaka ni vitu viwili tofauti. Lakini nataka kumwambia Roho wa Bwana nivike nguvu zako na mamlaka yako. Safari hii tumetoka kuomba nguvu. Sasa mwambie Bwana nivike mamlaka yako. Mamlaka maana yake nini? Ukiongea maneno yako yanakuwa na uzito. Ukiongea ni umetoa maelekezo. Nguvu za giza zinafuata. Unajua Yesu alikuwa anaongea tu. Alikuwa anasema tu mwache, toka, fanya hivi. Vitu vinatoka. Mtu mwenye mamlaka ni kama unakuwa mfalme. Ukiongea wewe hujaongea tu, ni maagizo umetoa rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie Bwana nivike mamlaka yako. Kama hapa aliwapa, Mungu anaweza akakupa. Mwambie Bwana nivike mamlaka yako. Sema katika jina la Yesu.
Sema katika jina la Yesu. E Bwana Yesu, nivike mamlaka yako na nguvu zako juu ya pepo wote na kuponya maradhi ya kila aina kwa jina la Yesu. Kuanzia leo ninapokea mamlaka na nguvu juu ya pepo wote na kuponya maradhi ya kila aina. Sitakuwa mgonjwa kwa jina la Yesu. Nitaponya magonjwa, nitaponya wagonjwa kwa jina la Yesu. Hebu omba tena peke yako kwa sekunde chache. Ambie Roho wa Bwana akuvike mamlaka yake, akuvike mamlaka yake. Ambie Roho wa Bwana akuvike mamlaka yake. Mwambie Roho wa Bwana akuvike mamlaka yake. Shataranda kataya rekatarana masanda. Endelea kuomba katika jina la Yesu. Kantoria na masaya rekanda radabasaya yakaparia katoria rekanda masanda rabo yakaparada basaya. Omba tena, omba tena, omba tena. Mwambie Roho wa Bwana nivike mamlaka yako. Yakandana na masaya mantakana masanda rekatoria nama shadadadabodobodobo.
Endelea kuomba, endelea kuomba. Rama shakatakapa rero robobo sataya melakotaria basanda manda kaparada zale kapariada zanda kaparada le kaparidoria basanda manda kapaliga delebo sande. Mwambie e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, nazitaka nguvu zako. Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Haitoshi tu kuwa umeokoka, unahitaji utembee na udhihirisho wa Mungu na nguvu halisi za Mungu. Sema ee Bwana Yesu, nazitaka nguvu zako, nitembee na uweza wako, nitembee na nguvu zako. Ingia kuomba sasa hilo ombi, mwambie Bwana, sio nakutaka tu wewe, nataka na nguvu zako zigeuze maisha yangu, nataka na nguvu zako zidhihirike kwenye maisha yangu. Rakatalabaserebosanda mandeka pariada zaleko paradia manda kapariderebosande eliko pradiga manda kataka paradadadaba sanda kapalida eliako telia bayande makadagadia rapapakasubrahate eliamando robobosanda rakasekete lekaparadada zande kapariada sandoko parida elagua debele katolika pari katolia zanda kabalagada rakatakapa zelegadiabaya rakaparande elikapariada zada kabalagadia. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, unaweza kumshangilia Yesu kwa makofi mengi. Amen. Wangapi wamejifunza? Wangapi wamepokea roho ya maombi?
Wangapi wanaona ndani yao ule ukuu ukidhihirika? Mshangilie Yesu kwa makofi. Mshangilie Yesu kwa makofi. Ongeza makofi kwa ajili ya Yesu tena. Haleluya! Amen. Naomba tukae. Tunarudi tena kwenye darasa. Mwambie jirani yako tunabandika na kubandua. Mwambie tena, hujamwambia vizuri. Msalimie, mwambie jitie nguvu kwa Bwana. Hivi ndivyo wakuu hutengenezwa. Mwambie tena. Hivi ndivyo wakuu hutengenezwa. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wake Pastor Joseph Makindi kwa kile ambacho Mungu amemtumia kufanya kwenye madhabahu hii. Ninaamini umepokea. Yes. Naamini utatoka hapa na nguvu, utatoka hapa na udhihirisho wa kimungu. Tutaenda kwenye session ya pili ya kujifunza kwa namna wakuu hutengenezwa, namna ambavyo wakuu hutengenezwa.